Mama Joni. Mama Joni. Kwani wewe vipi? Naomba sufuria yangu uliochukua ukaniingiza ndani. Wewe umeona mimi hapa naandaa nyama. Nimebandika pale. Wewe umeona mimi hapa naingia ndani, wewe ukaenda pale ukaipua sufuria ukaingiza nani ndani. Naomba sufuria yangu. Wewe vipi Mama Joni, naomba mimi sufuria yangu ulioifua. Ilikuwa hapo ina nyama mle ndani, nilimpikia mume wangu, naomba sufuria yangu. Ah, Mama Joni sikiliza, sikiliza basi Mama Joni, sikiliza, sikiliza wewe Mama Joni. Yaani mimi sitaki masaa kabisa. Naomba sufuria yangu nilikuwa nimebandika pale ukanichukua ukaniingiza ndani. Na nimekuona mimi mwenyewe kwa macho yangu. Naomba sufuria yangu. Naomba sufuria yangu Mama Joni, nimekwambia naomba sufuria yangu.
Wewe nini na wewe mke wangu na wewe?
Mama Joni, naomba sufuria yangu.
Nini kafanya nini? Njoo kwanza.
Na
Njoo na wewe nini? Mbona kila siku kelele na wewe ndani na wewe? Nini?
leo nimeandaa mimi nyama yangu. Nimeosha nikaiweka kwenye jiko sufuria, nikabandika jikoni.
Umeandaa
Kila kitendo cha kuingia ndani nikamkuta Mama Joni ameipua kaingiza ndani.
Kaingia ndani tena.
Ameingiza ndani kwake.
Kumbe kaingiza ndani.
Naomba na mimi sufuria yangu mimi la nyama.
Basi na wewe hizi tabia nikukataza na wewe. Kwani kabeba?
Naomba sufuria yangu. Kweli kabeba zipo humu ndani, naomba sufuria yangu. Mama Joni, mimi naenda kumuita mjumbe. Kwa maana wewe na mume wako mimi siwaelewi.
Sana Mama John, umebeba kweli na wewe? Ha, nyama zote. Kali hiyo nayo.
Mjumbe za saizi kwanza.
Wewe mjumbe sasa hivi bwana serikali. Ha.
Mjumbe, hapa kuna wizi hapa uliotokea. Mimi huyu Mama Joni kaniibia nyama yangu. Nimebandika jikoni, yeye kaenda pale kaipua sufuria kalipeleka ndani. Huyu Mama Joni. Kwa hiyo mimi hapo mume wake alivyokuja, mimi nikamwelezea. Mume wake anamtetea mke wake.
Sio kama namtetea na wewe.
Anasema hivi,
Yameshafika serikalini.
Sawa, nakubali serikali.
Na hili tatizo nalielewa.
Na sawa sawa.
Hiyo mboga alifunika ilikuwa wazi.
mimi nilikuwa nimefunika pale jikoni pale inachemka, huyu kaja kaibeba kaingiza ndani.
Kwa hiyo tatizo ni kwa nini? Hiyo habari nimeshaipata, nimeshafikia sehemu husika.
Sasa mjumbe, ndio maana nikisemaje? Kama mke wangu kweli amefikia tu ameiba sufuria ya nyama, mimi nina shida gani? Hebu angalia nina pesa wewe.
Kweli kaniibia, kweli kaniibia.
Kaiba kweli, huyu hawezi kuongopea kuiba. Huyu kaiba kweli.
Yaani kaniibia.
Jamani.
Kwa hiyo mke wako ni mwizi.
Hii tabia imeanza lini mke wangu anaiba naye huyu?
Ngoja kwambie.
We, lini ameanza kuiba huyu?
Wewe unapokula nyama kila siku unajua inatoka wapi?
Natoa pesa mimi.
Unatoa shilingi ngapi kwa
We, sina kupanga 20,000.
vikoba?
Ha.
Yaani mjumbe, sikiliza, huyu hapo huyu ni muongo.
Kwenye vikoba.
Kwa sababu gani? Mimi nimemwona mimi mwenyewe kwa macho yangu. Ameipua ile sufuria kaliingiza ndani.
Wangu.
Yaani huyu nimemwona kabisa kwa macho yangu. Na mwanangu kama hivyo ndo anarudi. Sasa mimi nitampa nini?
Kwa hiyo mume mtu umeshasikia swala la mke wako.
Oya, mbona kelele kwenye mji wangu hapa? Ha?
Nimekuelewa.
Mke wako ana tabia mbaya.
Wewe ndio serikali sasa. Mimi nitabishana na wewe.
Serikali semaje, nimeshapeleka huko.
Utapelekaje kule mjumbe?
Husika.
Takiwa tuyaongee mimi na wewe na mjumbe.
Kuyaongea mambo ya siku zote yanajirudia.
Yameanza lini hata tabia hizi nawe wewe?
Mimi ningejuaje?
Mama John unanikera.
Ningejuaje? Mama John kana Mama John ongee naye Mama John.
Mke wangu.
Mume wangu, taratibu.
Kwenye mji wangu shida nini?
Taratibu mume wangu, taratibu mume wangu. Mume wangu, usijali mume wangu.
Chai nauma, chai nauma mke wangu.
Mume wangu, ile nyama ile ambayo ulinipa mimi hela niende kanunue, nimenunua nikaibandika jikoni. Huyu Mama Joni kaipua sufuria kaliingiza ndani.
Mama John yupo?
Mama Joni huyu kaniibia mimi huyu, mkeke huyu.
Oh, mke wa baba John.
Kwa hiyo kaniibia.
Oh, wewe mbwa wewe, mke wangu unashindwa
Wewe baba yetu taratibu bwana basi.
Sikilizeni kwanza, sikilizeni kwanza.
kumlisha alafu unaiba nyama
Sawa.
Yameshafika kwanza.
zangu, eh? Ha?
Yameshafika serikalini
Wewe ukiona mke wangu amenenepa unafikiri nyama za wizi zile.
We, kwani mke wangu unamwona amekonda?
Wewe mbwa amekonda wewe, ndio maana mke wangu
Nyo wewe.
Huyu mwizi, huyu
amekondeana huyo.
Amekonda.
mwizi, huyu mwizi, nakwambia huyu mwizi, huyu mwizi, huyu mwizi, huyu mwizi, huyu
Mwanamke amekondeana unafikiri amekuja kwa nyama za wizi. Ukiona mke wangu amenenepa hivi
Sasa mimi ngoja kwanza,
mwizi,
unahisi
mmepitia nini?
huyu mwizi.
Hebu sinikiza serikali na wewe.
Wewe mjumbe. Mjumbe,
Sasa
Nyo wewe.
mjumbe, mjumbe sikiliza.
Sura kama bidu nyo wewe.
Mjumbe, tulia, tulia mume wangu, tulia mume wangu, tulia mume wangu, tulia.
Sikiliza basi mjumbe. Hawa
Tulia. Tulia mume wangu, tulia.
mjumbe unafikiria
Tulia.
Wewe sikiliza mjumbe wako itaisha hapa. Nimeshafika kwa mjumbe. Au mimi nalifikisha sehemu husika kwa sababu mjumbe mna vurugu.
huyu hajanenepa kwa ajili ya nyama za wizi, unajua mjumbe.
Ongeeni moja moja. Mimi najua hiyo.
Wewe mimi natumia pesa yangu.
Kwa hiyo anatumia nini?
Alafu wewe nao umekonda hivi kwa nyama za wizi wewe mbwa wewe.
Wewe acha, awe na heshima huyu bana, awe na heshima mjumbe.
Wewe mshenzi baba John, wewe unashindwa
We, mume wangu mimi ananihudumia.
Wewe mjumbe, awe na
Sasa
kumnunulia mke wako nyama ya
heshima.
hebu nyamaza, nyamaza.
mpumbavu wewe.
Awe na heshima fala huyu.
Mshenzi wewe.
Hapa ngoja wewe kaa kwanza.
Pumbavu analewa lewa ovyo.
Unanifukuzaje wewe mjumbe
Yaani
Wewe awe na heshima.
wangu? Wewe mji wangu.
Wewe mwambie mmeo.
mjumbe, sikiliza, sikiliza kwanza mjumbe, sikiliza kwanza.
Wewe mke wangu njoo kwanza.
Sikiliza kwanza mjumbe, Kwambie kitu. Yaani mimi nanenepa, napendeza kwa ajili mume wangu mimi ananihudumia. Ananiletea nyama. Yeye kazi kila siku ya kukondeana.
Inyo hii, inyo. Mke wangu anakonda.
Yaani kukondeana mchumba.
Hey, anakonda.
Huu wizi nakwambia huu
Huyo nani?
Kumbe basi mjumbe.
Wewe, huo unene wako pumbavu wewe, siji hilo.
Umeona mwanamke wewe, mke wako kakonda utafikiri mbwa wewe.
Mjumbe. Mwenyekiti wewe, serikali. Hii serikali. Unabishana na serikali.
Mwanamke amenyooka utafikiri hali mna kwa ajili ya nyama za wizi.
Nyo, twende mke wangu. Namshapeleka.
Mwambie mume wangu huyo mwizi.
Mbwa mke wangu nani?
Twende mume wangu huyo mwizi nakwambia angalau tusiondoke.
Ah, shenzi anajua mimi natumia pesa mke wangu.
Huyo mwizi nakwambia mwizi.
Wakiona mwanamke umenona hivyo wanajua tunaiba sisi.
Nashangaa. Mtazame kwanza. Nakata mume wangu ndio unanihudumia.
Washenzi wakubwa.
Nakula kila siku manyama mume wangu.
Huyu Baba John mume wake mwizi, mke wake mwizi.
Taratibu usidondoke. Usidondoke jamani.
Ndio maana mwanamke amenyooka mshenzi.
Wote wezi ndio maana anenepi. Anenepi yule kwa sababu ya nini?
Seka mke wangu.
Kwa sababu ya wizi wizi. Yaani kimekondeana, kimekondeana.
Wewe nawasikia mbwa nyie, nyie, angalia.
Bora hata mimi. Nakwambia mke wangu mwizi.
Wewe jitu gani nene
Mwizi,
Alafu wewe
wewe,
mwizi.
mbwa wewe.
nene. Wewe nene.
Nakwambia
Jitu
Una
ya mwizi.
lenyewe hivi na wewe.
mke wako mwizi, mwenyewe
Hey,
Twende mume wangu, twende
mwizi,
pumbavu nyinyi.
mume wangu.
mshenzi mkubwa.
Pumbavu nyinyi. Nyo.
Turudi huku mume wangu jamaa, turudi.
Nyie mnaishi kwa ajili ya wizi.
We, wizi,
Mume wangu.
Pumbavu wakubwa.
nyo nyie. Pombe zenu.
Wewe nakwambia
Mwanamke yule unashindwa kumnunulia nyama nenepe mbwa wewe.
Wewe, mwangalie. Una mwanamke mnene bonge.
wizi nakwambia.
Mwanamke bonge wewe, bonge.
Mwanamke kimemwagika moto mbwa mwanamke anakonda vile.
Una bonge. Wewe nyo.